Wafanyabiashara katika soko la Mgandini la Ngamiani jijini Tanga wamepinga kuhusishwa na tuhuma za upandishwaji wa bei za bidhaa na badala yake wamesema bidhaa hizo zilipanda hata kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na hali ya ukame ambayo ilisababisha kupatikana kwa mazao duni kwa wakulima. Wafanyabiashara hao wametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rajab Abdulrahman ya kutembelea wafanyabiashara kufahamu hali halisi ya bei za bidhaa za vyakula katika masoko yaliyopo jijini Tanga.
Sio Ramadhani tutoka nyuma, hata Ramadhani haijaanza vitu vilikuwa vimepanda sana. Ukija kwenye mchele, mchele haushikiki. Ukija kwenye maharage, maharage hayashikiki, ngano hazishikiki. Yaani vitu vyote kwa ujumla vipo juu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatukosti sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu, Mama Samia, kama atakuwa atapata klipu hii au video hii atakuwa ananisikia, tunaomba serikali tusaidie sisi raia ambao ni wa hali ya chini, ajue anatusaidia vipi, kwa sababu tunaumia ni sisi.
Bidhaa tuseme ni changamoto ya Tanga nzima yote, bidhaa zimepanda bei. Michele ni ghali, maharage ni ghali. Maharage tulikuwa tunaambiwa nitakupeleka Maweni ukale maharage, sasa hivi tunakula maharage shilingi 3,000, wakati ilikuwa ndio kitu kinaitwa ni duni chini hicho, hivi shilingi 3,000 tena pia na pene juu. Ndio kero zetu mimi, ndio kero nilikuwa nayo.
Afisa biashara wa halmashauri ya jiji la Tanga Rusi Malandu amekanusha kuwepo kwa mfumuko wa bei za bidhaa katika jiji hilo kutokana na kuwepo kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hakuna mfumuko kwa sasa. Changamoto huwa zinajitokeza labda mavuno yakiwa yameisha, lakini wakati huu ambapo mavuno yanaendelea katika maeneo mbalimbali na bei zinaendelea kushuka. Kwa hiyo sasa hivi utaona bei, kuna baadhi ya bei, kwa mfano kama walitoa mfano maharage, na wote tunajua yalikuwa 4,000 lakini sasa hivi yameshashuka, yamerudi tena kwenye bei ya 3,000. Kwa hiyo kwa sasa hakuna, inatokea changamoto kutokana na mavuno yakuwa yameisha, lakini kipindi cha mavuno mazao yanavyoanza kupatikana, changamoto hiyo inakuwa hamna.
Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga Rajab Abdulrahman amesema ziara hiyo inalenga kusikiliza kero kutoka kwa wafanyabiashara na wateja wao na kuzitafutia ufumbuzi ikiwa ni agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia.
Ziara yangu kwanza nilichojifunza kikubwa nilichobaini, kwanza upatikanaji wa bidhaa kipindi hiki tofauti na katika kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru sana Ramadhani ya safari hii, Mwenyezi Mungu ameipa baraka pekee. Upatikanaji wa bidhaa upo wa kutosha masokoni, lakini bei pia zimekuwa na takhfifu. Ziko bidhaa ambazo kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani bei zilikuwa ziko juu, lakini sasa hivi bei ziko chini. Lakini ziko bidhaa ambazo kabla mwezi wa Ramadhani bei zilikuwa ni hizo hizo na sasa hivi ni sawa na sasa hivi bei ni hizo hizo, hazijapanda wala hazijashuka. Na hii yote tumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu, yote kwa sababu ya kuweka mambo vizuri katika masuala ya upatikanaji wa mafuta, lakini pia kuhamasisha swala zima la kilimo, ndio tunaona tija yake hii sasa inaanza kupatikana.
Wafanyabiashara wamekuwa wakilalamikiwa kupandisha bei za bidhaa katika masoko hususan katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo katika jiji la Tanga kwa kipindi hiki watumiaji wanasema ni kawaida kama kipindi cha nyuma. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.